Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Max Media popote pale ulipo, tunaona Ibrahim Traore, wanamuita Simba wa Afrika, rais wa Burkina Faso, kipenzi cha wana Burkina Faso, au sio bwana? Lakini kwa sasa ni kipenzi cha wana Afrika. Unamfahamu vipi? Lakini pia unaweza kuzungumziaje Ibrahim Traore?
Kiukweli mimi simfahamu sana, lakini sifa zake nazisikia. Ile ni jembe.
Sifa zake unazisikia?
Nazisikia, ile ni jembe.
Hilo ni jembe.
Ile ni jembe. Jembe sana. Se Mungu amjalie kila laheri kwa kweli. Anapambana yule bro. Yeah.
I say, umeona mitandaoni wanavyomuongelea, umeona mitandaoni wanavyomsifia, wanachokiongea, kile ambacho amekifanya kinakupa ushawishi kiasi gani cha kuendelea kumfuatilia?
Hakika wana rais mzuri na anapenda sana maendeleo ya vijana. Anapambana sana kwa maendeleo ya vijana, hataki manyanyaso. Yaani vitu vya kuhusu manyanyaso inaelekea yule alipitia mambo hayo. So anapambana na, yani hana, ni rais ambaye hataki yani ajiweke yeye yeye yeye, yani ile mimi mimi mimi. Anataka tupate wote, tuwe na furaha wote, anapambana kwa vijana yule rais. Yes.
Oh, huenda labda umaskini wake, makuzi yake ya kimaskini yanachangia kwa hiki.
Of course makuzi yake ndo anapambania maskini pia wawe na furaha. Yeah, hataki tu matajiri wawe na furaha, anapambania watu wote wawe sawa. Ukiangalia hata kwanza, ukiangalia kipindi cha zamani unaambiwa watu walikuwa hawalali kwenye manyumba yao, wanakimbilia maporini ikifika usiku ili wasiweze kufanyiwa vitu vibaya, kutekwa, si kufanyaje. Amepambana sana kwamba lile swala halitaki tena liwepo. Umefahamu? Ya, ni anapambania furaha sana ya watu wa nchi yake.
Okay.
Ya, ni rais mzuri. Ni rais mzuri. Anapambania vijana, anapambania furaha za nchi, za wananchi wake. Yes, hataki wananchi wake walie.
Okay, sawa. Kuna kitu gani ambacho kimekushangaza sana baada ya kuona sifa zake mtandaoni zimekuwa nyingi, watu wakimzungumzia kwa namna moja ama nyingine, lakini pia hata tu mataifa ya nje tofauti na Tanzania kama ambavyo tunamfahamu Ibrahim Traore, kuna baadhi ya watu mataifa mengine nayo yamemzungumzia kwa namna moja ama nyingine. Unaona kuna kitu gani ambacho kimekushangaza zaidi?
Yaani kimenishangaza kuona Ibrahim, rais wa Burkina Faso, kusifiwa na nchi zote vile. Yani kimenishangaza sana kwa sababu ni mara chache sana marais kutokea kama hivyo, ufahamu? Yes. Lakini mwisho wa siku nilikuja kuelewa uelewa wake ni kwamba anapambana kwa ajili ya kitu gani na ndio maana watu wanafurahia.
Sawa, unaona kwamba Tanzania tunatakiwa kuiga kile ambacho anakifanya Ibrahim Traore?
Of course. Yes, tunatakiwa tuige kile anachokifanya, ndio maana unaona ana sifa nyingi sana. Especially pia niseme tu kuna baadhi ya watu pia tubadilishe nyoyo zetu. Unaweza wakawa tuna rais anafanya vitu vizuri na tunaona, lakini bado tutakaa tu tumkubali. Lakini anafanya vitu vizuri kabisa na tunaona, ila tunakuwa tu bado hatumkubali. Na wale wengi wanakuwa ni wale ambao hawapendi kujishughulisha, mimi nasema. Ya, tusupport marais wetu. Tuwape sifa.
Sawa. Ibrahim Traore amefanyiwa majaribio ya kupinduliwa 48 ambayo tayari ameshaenda moja kwa moja kwa Ibrahim Traore. Amepewa sumu, mabomu kwa namna moja ama nyingine, usaliti ndani ya ikulu yake, lakini bado amesimama imara. Kuna kitu gani ambacho kinamsaidia Ibrahim Traore tofauti na hivi tunavyoonana sisi kama sisi? Je, kuna kitu ambacho unaona kabisa kimesimama na Ibrahim Traore?
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Ni Mungu. Yes, tumeona hata ile kuhusu ng'ombe. Wewe hujashangaa pale? Mimi naweza kusema ni Mungu ndo anamsaidia. Hakuna kitu kingine zaidi ya Mungu.
Yule ng'ombe ambaye alisimamisha msafara.
Yes, alisimamisha msafara wa rais, kumbe pale kuna tatizo, kuna mabomu.
Kumbe pale kulikuwa kuna
Ni Mungu. Mungu anamsimamia na anamlinda kwa sababu ni mtu mwema, anafanya vitu vizuri vya kiwema. Ya, ukiwa mtu mbaya Mungu anachana na wewe. Hawezi kukusimamia kwa chochote. Kwa hiyo yule ni Mungu alimsimamia. Mungu ana maajabu sana kwa watu wema sana.
Okay.
Iliwahi kutokea hata siku moja ukashangaza labda na vitu fulani, ulikuwa unaenda sehemu ikatokea kama ya Ibrahim Traore kwamba Mungu akakuepusha na hilo kwa kutumia kitu fulani, aidha mnyama au kitu tu au binadamu wa kawaida?
Yes, mara nyingi inanitokeaga.
Ilikuwaje?
Siwezi kuweka public vitu vyangu vyote, lakini kiukweli ukiwa na Mungu sana, yani wewe ukiwa karibu na Mungu sana, yani wewe kila kitu chako unamshirikisha Mungu. Kuna vingine ambavyo hata kama unahitaji kufanya vitu, unataka kufanya kitu ambacho kumbe kile kitu sio sahihi, basi Mwenyezi Mungu anakuambia hapa stop. Yani inatokea tu nafsi inakataa, yani roho yote inakataa, Mungu anakuepusha na kile kitu kukifanya. Yes. Ukiwa karibu na Mungu na pia ukiwa unafanyia wenzako wema, unafanyia vitu vizuri wenzako, somo kila mara unafanyia ubaya mwenzako, kwa kweli Mungu hakai na wewe. Hata iweje hakai na wewe. Lakini ukiwa mtu mwema unafanyia wenzako vitu vizuri, unakuwa na wenzako kwa wema, hakika Mungu yuko na wewe na anakuepusha na kila kitu. Unaweza ukajikuta tu hata unataka kwenda sehemu fulani, yani ghafla tu mambo yakabadilika, unasikia roho inakataa, unasema yani inaweza ikakataa mpaka unasema embu hapa ngoja ni stop. Ngoja nilale mimi au ngoja nifanye kazi zangu zingine ya.
Okay. Kwa hiyo yale ambayo labda yametokea kwa Ibrahim Traore yaliwahi kutokea hata kwako pia.
Yeah, yanatokea na si mimi tu, na nadhani tunapitiaga, tunakutanaga na watu mbalimbali pia wanaongeaga hicho. Yani mimi nilitaka kwenda sehemu fulani lakini yani ghafla roho imekataa kabisa.
Kwamba usilazimishe.
Huyo ni Mungu. Ni Mungu tu.
Okay. Unahisi Mwenyezi Mungu ataendelea kumlinda Ibrahim Traore hadi lini? Kwa sababu maadui ni wengi, wanaotaka kumtoa Ibrahim kwa madarakani ni wengi, lakini si kumtoa tu, hadi kumuua pia, kwa sababu ya maslahi ambayo ameyaminya kwa wale ambao walikuwa wanaitawala Afrika.
Kiukweli Mungu atamlinda mpaka pale madaraka yake yatakapoisha au uhai wake utakapo. Mungu hapa ndo kasema sasa nachukua kiumbe changu. Mungu atamlinda ya. Mungu ni akisema no, amesema no. Hata binadamu ufanye nini, hata upange la kwako lipi, lakini Mungu akisema hapa ni no, no, haiwi yes hata siku moja.
I say, bahati iliyoje kwa wana Burkina Faso kwa hiki.
Wana bahati kubwa sana, wana bahati nzuri sana kwa sababu rahisi kubezi sana kwa watu maskini kwamba wawe na furaha ni jambo kubwa sana. Ya, ni utajiri ule. Anawapa nguvu, unajua unapokuwa na furaha unapata nguvu ya kufanya jambo fulani, lakini ukiwa tu mtu wa huzuni, kila mara huzuni, hakuna kinachoenda.
Okay. Ukikutana na Ibrahim Traore au ukikutana na Ibrahim Traore siku ya leo utamwambia kitu gani?
Nikikutana naye Rais Ibrahim wa Burkina Faso, kweli nitamwambia nakuombea Mungu nazidi kupambana, hakika we ni rais. Yeah, sababu tunaona nini anafanya.
Kuna baadhi ya wasanii wengi wameamua kumtungia nyimbo Ibrahim Traore, wanasema kwamba Mwenyezi Mungu mlinde, Mwenyezi Mungu ilinde Burkina Faso na watu wabaya.
Inafurahisha sana. Inafurahisha sana kwa sababu ni mtu mzuri, anafanya vitu vikubwa, anafanya vitu yani vitu ambavyo wanafanya mababu zetu kwa walikuwa wanajua wale marais wakubwa zamani huko. Ni vitu anavyovifanya yeye. Ukiangalia ni kijana mdogo lakini anapambana, anaishika nchi. Ana haki ya kuimbiwa.
Okay. Okay, sawa. Kwa haya ambayo yametokea, watu wameamua kumpenda sana Ibrahim Traore, si wa Burkina Faso tu, bali wana Afrika wote na watu duniani. Ni kwamba hiki tayari ishaonesha njia kwamba huyu ni mtu ambaye anapendwa, huyu mambo ambayo anafanya ni mambo ambayo yanampendeza binadamu yoyote.
Yeah.
Okay.
Yanampendeza binadamu yoyote. Na naweza nikasema yule ana madui wadogo sana na watu wema ni wengi sana. Yeah, sababu unajua watu wanaangalia kitu gani anakifanya. Kwa wale maadui ni wachache sana, mimi nasema yuko nao. Lakini watu wema ni wengi sana ambao wanampa kumpongeza na kumpa sapoti.
Okay. Sawa. Tunashukuru sana kwa time yako. Neno lako la mwisho.
Tunamwombea Mungu Rais wa Burkina Faso ya azidi kupambana, na pia tunamwombea rais wetu wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Mashallah, anapambana mama yetu. Hakika tuna mama Tanzania. Yeah.
Hakika tuna mama Tanzania, lakini pia Rais wa Burkina Faso, Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda, anafanya mambo makubwa ambayo yanaonekana duniani kote. Baadhi ya wasanii wameamua kumtungia nyimbo wakimwombea Mwenyezi Mungu amlinde zaidi. Hii ni Max Media. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa neno subscribe. Yes.